Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye YouTube channel yangu. Samahani kwa mwanga mbaya leo, hali ya hewa ya huku sio nzuri, so hamna mwanga, lakini hii video imekuwa na requested wengi, hasa hasa wanaume kuhusu tatizo la kunyoa ndevu. Wamekuwa wananitafuta, nampa ushauri. Sasa kuwa nampa mtu mmoja mmoja sio vizuri. Nimeamua nifanye video ili niwaonyeshe watu wote ni njia gani ya kutumia baada ya kunyoa ndevu zako. So samahani kama mwanga ni hafifu, lakini samahani kutokana na hali ya hewa ya leo, kuna baridi, mvua, wingu limetanda, so mwanga hamna. So vitu tutakavyohitaji, nitahitaji baking soda, nitahitaji dawa ya meno, natumia White Dent, lakini ukipata Colgate ni nzuri zaidi. Sina Colgate kwa hapa, lakini pia White Dent unaweza ukatumia. Jitahidi upate hii hebo ambayo sio ile nyekundu. Hii ni nzuri maana imechanganywa pia na mitishamba. Vile vile nitahitaji kijiko na bakuli kwa ajili ya kuchanganyia. Nitahitaji baking soda kijiko kimoja cha baking soda, kijiko kimoja. Vile vile nitahitaji dawa ya meno vijiko viwili, vijiko viwili. Vile vile nitahitaji kijiko cha pili. Alafu nitachanganya vyote kwa pamoja. Mchanganyiko utakuwa mgumu, unaweza ukaona kutokana na mchanganyiko kuwa mgumu, na pale ile sehemu tunatakiwa kuimoisturize. Nitahitaji pia mafuta ya nazi kidogo kidogo sana, mafuta yasiwe mengi. Tunajua tena mafuta yanaweza kareact vibaya kwenye ngozi, so nitaweka tu mafuta kidogo ya nazi, alafu nitachanganya vitu vyote kwa pamoja. Yaani hutakiwi kupata kitu chepesi au kitu kigumu, yaani unatakiwa upate kama gundi fulani kama hivi hivi. Yaani haitakiwi kuwa nyepesi, inatakiwa inate kama gundi hivi. Unaona? Ehe. Hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa. Unachotakiwa kukifanya, umeshamaliza kunyoa ndevu zako, mchanganyiko wako huu tayari umeshatengeneza wa baking soda, dawa ya meno na mafuta ya nazi. Kama huna mafuta ya nazi, unaweza ukatumia limao, juisi ya limao kiasi kidogo sana, maana inatakiwa ikae kama gundi, so ile iwe maji maji au ile kavu sana, ikae kama gundi. So baada ya kuwa umeshanyoa hii nani ndevu zako, pia kuna wanawake ambao unakuta humu ana vipele na hapa. Unachotakiwa kukifanya, unachukua sasa kiasi kidogo cha hii, unapaka sehemu hiyo ya ulionyoa. Kwa mfano tuseme labda hapa, unapakaa hivi kwenye kidevu chako chote ulichonyoa, au hiyo sehemu ambayo una vipele vidogo vidogo. Unaiacha kama dakika 5, usiache kakauka, unaiacha tu kama dakika 5, lakini pia ukiwa unaendelea kumasaji hivi. So ache, yani una masaji tuseme kwa muda kama wa dakika 5.
Baada ya kuwa umemasaji kwa muda kama wa dakika 5, unaweza kuona kama inakauka yani. Hapo sasa tutahitaji mswaki kama huu zeni. Kama ni kwenye kidevu chako au hii sehemu utaanza kuscrub namna hii. Kwa hiyo utakuwa nanili unatoa hivi, unaona vinatoka na mswaki kuruhusu yale matundu, maana wanaume wakinyoa wanabaki na mapele. Kuruhusu sasa zile pores zifunguke, yani yale matundu yenye uchafu yafunguke. Kwa hiyo usisugue sana, kidogo tu unakuwa una nanili. Chukua muda, sugua. Yaani inatakiwa ikae kama gundi, maana inatakiwa ijigundishe hivi, itibu mpaka ile ngozi ya ndani. Baada ya kuwa umesugua hivyo na umehisi kabisa kwamba ngozi saizi iko vizuri, unaosha kwa maji ya uvuguvugu. So utaiosha hiyo sehemu kwa maji ya uvuguvugu, alafu utakausha. Ukishakausha una moisturize ngozi yako na mafuta ya nazi. Baada ya kuwa umeosha mkono wako, unapaka sehemu hiyo, kama ni hapa unapaka mafuta ya nazi kidogo. Kutokana na dawa ya meno itafanya ngozi kuwa kavu, hivyo unapaka mafuta ya nazi kidogo. Na kama ni kwenye ndevu wanaume umenyoa, unapaka mafuta ya nazi kidogo. Ni hicho tu nitaka kushare na nyie, nawapenda sana. Kwa video nyingine usisahau kusubscribe na kulike. Bye.